Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kuangalia video zetu zingine. Naam, kuna msichana ambaye amekuwa stranded kule pande za Iraq ambapo anasema alikosana na bosi wake, lakini kataka usaidizi kwa ofisi na kwa Kenya, ila wakasema awe na subra ili asubiri subiri, labda bosi wake anaweza kubadilika, lakini hakubadilika na alikuwa akimtumia watu akimpiga na kataka usaidizi mahali kwingine kwa polisi, ambao polisi pia walifika pale, lakini usaidizi hakupata. Na anasema watu hao huwa wanaambiwa na huyo bosi wake wampige, lakini huwa anakimbia. Hizi hapa video za madam huyo ama msichana huyo akiongelea kuhusiana na mateso anayopitia kule, na anasema anataka msaada kurudi kwao haraka iwezekanavyo.
Okay, mwenye ataona hii picha, mi niko Iraq, but nilikuwa sielewane na bosi wangu nina kama mwezi mmoja na nusu hivi. Sasa after sielewane na bosi wangu nikasema na familia na nani na ofisi ya Kenya. Baadaye wakanambia nikae nivumilie. Nilivyoona nimeshindwa kazi nikamwambia bosi wangu aniregeshe kwa ofisi. Nilivyomwambia akaagiza mtu akaja akanipiga. Alivyonipiga ni leo asubuhi nikaenda nikaregeshwa ofisini. Nilivyoregeshwa ofisini nikaitwa tena wanaume watatu wakanipiga tena. Walivyonipiga nikaitwa polisi na marafiki zangu, kwa sababu tuko kwa ofisi, tuko watu wengi. Marafiki zangu walivyokuja kunichukua kuita polisi, polisi walivyokuja nisaidia, after polisi kwenda wakanambia niingie kwa rumu tena wataka kunipiga, nikapata nafasi ya kutoroka. Sasa mahali kwenye niko simu yangu imevunjwa, nimeomba tu simu, nimepata Mnigeria akanisaidia, nikamwambia aposti hii picha, mwenye ataona hii picha aposti kwa Kenya ili familia ijue kwamba mimi niko wapi. But nimepata msaada, wanasema wananiregesha kwa ofisi, lakini nimewambia mpaka lazima niende na polisi. Kwa hivyo mwenye atapata hiyo picha tu asambaze kwa Kenya, watu wajue ni nini inaendelea. Lakini mahali niko nimepigwa, nimeumizwa mkono na nimepigwa pia kwa kichwa, mwili wote. Ni venye nimepata tu msaada kwa sababu nimetoroka.
What is your name?
Mimi naitwa Halima. Halima kwetu ni Chonyi Mwarakaya, ninakaa Kisauni. Mi ni mkaaji wa Kisauni Sunlight ama Barisheba. Okay, mwenye ataona hii picha, mi niko Iraq, but nilikuwa sielewane na bosi wangu nina kama mwezi mmoja na nusu hivi. Sasa after sielewane na bosi wangu nikasema na familia na nani na ofisi ya Kenya. Baadaye wakanambia nikae nivumilie. Nilivyoona nimeshindwa kazi nikamwambia bosi wangu aniregeshe kwa ofisi. Nilivyomwambia akaagiza mtu akaja akanipiga. Alivyonipiga ni leo asubuhi nikaenda nikaregeshwa ofisini. Nilivyoregeshwa ofisini nikaitwa tena wanaume watatu wakanipiga tena. Walivyonipiga nikaitwa polisi na marafiki zangu, kwa sababu tuko kwa ofisi, tuko watu wengi. Marafiki zangu walivyokuja kunichukua kuita polisi, polisi walivyokuja nisaidia, after polisi kwenda wakanambia niingie kwa rumu tena wataka kunipiga, nikapata nafasi ya kutoroka. Sasa mahali kwenye niko simu yangu imevunjwa, nimeomba tu simu, nimepata Mnigeria akanisaidia, nikamwambia aposti hii picha, mwenye ataona hii picha aposti kwa Kenya ili familia ijue kwamba mimi niko wapi. But nimepata msaada, wanasema wananiregesha kwa ofisi, lakini nimewambia mpaka lazima niende na polisi. Kwa hivyo mwenye atapata hiyo picha tu asambaze kwa Kenya, watu wajue ni nini inaendelea. Lakini mahali niko nimepigwa, nimeumizwa mkono na nimepigwa pia kwa kichwa, mwili wote. Ni venye nimepata tu msaada kwa sababu nimetoroka.
What is your name?
Mimi naitwa Halima. Halima kwetu ni Chonyi Mwarakaya, ninakaa Kisauni. Mi ni mkaaji wa Kisauni Sunlight ama Barisheba.